Kwa ajili ya bidii yenu. Nimekosa Thursday mbili ya leo, nimesema hata kama nitachelewa itanibidi nifike, maana nahisi ndani yangu kwamba nimekosa kitu cha msingi sana. Haleluya!
Hallelujah.
So nimeweka bidii, hata kama nitachelewa, nikaona bora nifike ili tuweze kuwa pamoja na nyinyi. Haleluya!
Amen.
So nawakaribisha katika ibada ya jioni. Niseme kwamba Kristo amewabariki sana. Haleluya.
Hallelujah.
Nataka tuendelee na somo letu la ambalo tumekuwa tukitembea nalo siku za Thursday ambalo linasema msamaha wa dhambi, leo ikiwa ni sijui tuko part what? Tuko part 6 eh? Part 6. Tuko part 6. Msamaha wa dhambi part 6. Kuna vipande zingine ambazo ziko kwenye YouTube zinaweza mtu akitaka anaweza akazipata. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kile ndasisitiza kwamba kama waamini tuendelee kuzidi kujifunza kwa bidii. Haleluya.
Amen.
Kujifunza ni kwa bidii, na siku ya leo nimekuwa nikijifunza kwamba licha kuwa Yesu alikuwa na wanafunzi wake siku 40, si ni kweli? Yesu alikuwa na wanafunzi 40 days akiwafundisha kuhusu habari ya ufufuo wake kutoka kwa wafu. Haleluya.
Amen.
Sasa ukisoma Matendo ya Mitume 1, Matendo ya Mitume 1 sijui ni mstari wa 7 pale mahali penye anasema kwamba yani baada ya kuwa Yesu amewafundisha 40 days, wanafunzi wakamuuliza swali. Haleluya.
Amen.
Kwamba huu ndio wakati usio unawarudishia Waisraeli ufalme, kitu kama hicho. So nakuta baada ya kuwa Yesu amewafundisha 40 days, inamaanisha kwamba swali walilouliza lilidhihirisha kwamba hawakuwa wamemuelewa vyema. Haleluya.
Amen.
So na kila najaribu kusema ni kwamba tusifike mahali tuseme tumeweza ama tumechua. Wanafunzi 40 days na walikuwa na mwalimu bora duniani, mwalimu ambaye hajawahi onekana, ndiye aliyewafunza 40 days. Haleluya.
Amen.
Lakini baada ya 40 days bado wanauliza swali walioliuliza lilidhihirisha kwamba hawa jamaa bado kulikuwa na shida. Haleluya. Ndio utaona walipoanza huduma baada ya kuwa Yesu hawaonekani kwenye macho yao, kuna some vitu ambazo walikuwa wanafanya katika hali ya ukuaji wao.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
So inadhihirisha kwamba bado kwa 40 days bado walikuwa hawajakaa sawa. So tunahitaji kuendelea kujifunza kila mara na kila wakati. Haleluya.
Hallelujah.
Kila siku make sure unajifunza kitu, jifunza kitu katika maandiko na itakujenga sana. Tunapojifunza msamaha, nafikiria kule mbeleni tutakuja kujifunza vile tunavyoendelea pole pole, tutakuja kujifunza nini maana ya Injili, lengo la Injili ilikuwa ni nini? Haleluya.
Amen.
Maana wengi wanasema lengo la Injili ilikuwa ni kushughulikia dhambi. Lakini maana kuna Injili alafu kuna kitu inaitwa msamaha wa dhambi. Haleluya.
Amen.
Na unakuta Injili ilikuweko kabla ya dhambi, si ni kweli? So kuna maanisha kwamba kuna kitu ambacho Injili ilikuwa imelenga na si dhambi. Haleluya.
Amen.
So tutakuja kujifunza tupate kujua Injili na mahali pake na msamaha wa dhambi una mahali pake. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio sababu tunapoangalia somo kuhusu msamaha wa dhambi tulikuwa tunajiuliza kwamba Mungu anamuonaje muamini anapokuwa ametenda dhambi. Haleluya. So tulisema kwamba muamini anapotenda dhambi, mwitikio wa Mungu ni rehema zake. Haleluya. Ni rehema zake.
Hallelujah.
So hatoi hafanyi nini? So ni Mungu, yani mwitikio wa Mungu ni rehema. So dhambi ya mwanadamu haikumpata Mungu accidentally. Haleluya.
Amen.
Mungu alijua vizuri kwamba mwanadamu atakosea. Haleluya.
Hallelujah.
So alikuwa tayari ameshaandaa kitu ambacho kitashughulikia nini? Dhambi ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
So Mungu anapomwangalia Mungu, mwitikio wa Mungu, yani muamini anapotenda dhambi, mwitikio wa Mungu ni nini? Ni rehema zake. Haleluya. Ni rehema zake, anaonyesha rehema zake kwa mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Na tunaona kwamba Mungu alishatoa rehema zake katika ufufuo wake. Haleluya. Mungu alishatoa rehema katika ufufuo.
Hallelujah.
Ameshatoa, ameonyesha rehema zake. Haleluya. Katika ufufuo, maana ufufuo si kitu ambacho kinawapata watu pia accidentally, kwa sababu ni kitu kilikuwa kimetabiriwa. Haleluya. Ni kitu manabii wamekuwa wakizungumza kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo. So maanake rehema za Mungu zimekuweko tangia mwanzo, na pia Mungu alionyesha rehema zake na rehema zake kwa Adamu na Hawa. Haleluya. So si kitu ambacho kinaanza kwenye ufufuo, kilikuweko. So tunapoona katika ufufuo ni udhihirisho, ni halisi, kinakuwa ni halisi kabisa, kinakuwa ni kitu ambacho sasa kimedhihirika wazi. Haleluya.
Hallelujah.
Yes. Tito 3:3, Tito 3:3 kuendelea kidogo.
Tito 3:3 inasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili,
Yes. Hapo zamani. Hapo si kwa sasa hivi.
Zamani.
Unajua unakuta mtu anaambia muamini kwamba hawana akili. Ni hapo zamani. Ehe.
tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana.
Tulikuwa waasi. Yes. Yes. Yeah.
Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu
Wema wake Mwokozi wetu Mungu.
na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa,
Yes. Yeah. Endelea kidogo.
si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake,
Yes. Bali kwa yes.
kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Maanake rehema ya Mungu tayari imeshafunuliwa katika ufufuo wa Yesu Kristo. Haleluya. Rehema za Mungu zimeshafunuliwa. Maana yake iko kwa watu wote tayari. Haleluya.
Hallelujah.
Rehema za Mungu ziko kwa watu wote, zimeshafunuliwa. Haleluya.
Hallelujah.
Maanake hauombi rehema wala neema. Haleluya. Si kitu tuombe neema ya Mungu, tuombe rehema za Mungu, hatuombi rehema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Rehema ni matokeo, ni matokeo ya utoaji wa Mungu. Rehema ni matokeo ya utoaji wa Mungu. Maanake Mungu ametoa bure, ni watu wapokee kile Mungu amekitoa. Mungu kile ambacho Mungu amekitoa hachaweka standard fulani ama hachaweka namna ambavyo tunaweza mtu mwanadamu anafaa alipie ndio apokee. Haleluya.
Amen.
Mungu ametoa bure ili mwanadamu apokee. Haleluya.
Hallelujah.
Akishapokea naye anatoa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hatuombi rehema wala neema. Haleluya. Hicho ni kitu ambacho Mungu amekitoa kwa wanadamu wote.
Hallelujah.
Sema maana iko kwa wanadamu wote. Haleluya. Ni mwanadamu aweza kukipokea iwe kwake sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So maanake watu ambao tumeamini Mungu tayari tumesipokea rehema za Mungu. Haleluya.
Amen.
Wale ambao hawajaamini ni kwamba bado kuna wale wanahubiriwa rehema za Mungu wana reject. Lakini waamini wote maanake wameshakubaliana, wame receive. Haleluya.
Hallelujah.
Wamepokea rehema za Mungu, wamepokea utoaji wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Wamepokea utoaji wa Mungu. So Mungu ameshahukumu. Mungu ameshahukumu kwamba tayari kwa mwamini kwamba amefanya nini? Amehukumu kwamba amekuchakua. Haleluya.
Amen.
Mungu amehukumu kwamba amemchakua mwamini tayari. Haleluya. Maanake sisi tumechakuliwa na Mungu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametuchakua na ametufanya watakatifu. Haleluya. Bila hatia mbele zake.
Hallelujah.
So Mungu amehukumu kwamba ametuchakua na ametufanya watakatifu wasio na hatia mbele zake. So mbele za Mungu sisi hatuna hatia. Haleluya.
Amen.
Nimekuwa nikijifunza hapa siku za nyuma kwamba kitu ambacho watu wana, by the way, mafundisho yanahitajika sana. Mambo ambayo watu deal nayo kanisani wakitumia, yani kitu ambacho wanadamu yani wahubiri wanashughulikia kanisani, si lengo la injili ilikuwa imekuja kufanya. Haleluya. Maana Mwanadamu wacha nitumie wahubiri kwamba wameacha lengo la Injili wakaenda kwa kitu kingine cha pili. Haleluya. Lakini kitu cha kwanza ambacho Mungu alikuwa amekusudia kwa mwanadamu akipokee awe nacho, hicho hawakijui. Sasa wanashughulikia kitu ambacho kwa Mungu si shida. Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu si shida. Sasa kwetu sisi tumekiona kama ni shida, lakini kuna kitu ambacho Mungu anapomtazama mwanadamu anakumbuka tangu mwanzo. Haleluya. Ndio sababu anasema yeye hakumbuki dhambi, hatakumbuka dhambi zetu.
Hallelujah.
Haleluya. Maanake dhambi zetu kwa Mungu si shida. Mungu hana shida na dhambi. Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amekilenga kwa mwanadamu. Haleluya. Akikipokea hicho, ndio sababu muamini anaamini na bado anaweza akatembea kwenye mwenendo ambao si sawa. Haleluya. Na utakuta kwamba hiyo haiwezi kumfanya atoke kwenye uamini arudi katika hali ya kwanza. Haleluya.
Hallelujah.
Maanake tayari kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amekilenga kwa mwanadamu wakati ambapo anaamini hicho kitu. Akiamini, yani wakati anaamini Injili, maana Injili ilikuwa inakilenga hicho kitu. Wakati mwanadamu anaamini Injili, Mungu yani Injili inafanya kile ambacho Mungu alikuwa amelenga. Haleluya.
Amen.
Ndio sababu hata wakati mwamini anatenda dhambi inakuwa haimtishi Mungu. Haleluya. Kwa sababu kile Mungu alikuwa analenga tayari ameshakipata kwako.
Hallelujah.
Haleluya. Sasa ndio hata ukitembea kwa mwenendo mbaya, Mungu anapokuangalia anasema anakuona kama mtu ambaye amepatilishwa tayari. Haleluya. So mwamini anahitaji kufanywa upya nia yake ili aenende katika mwenendo upasao nini?
Hallelujah.
Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Romans chapter 5 verse 17.
Warumi 5 mstari wa 17 inasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo.
So tunapokea wingi wa neema. Haleluya.
Amen.
Na tayari muamini amepokea wingi wa neema. Haleluya. So mtu akikwambia neema imepakia tu kidogo, anakuwa ametutanganya.
Hallelujah.
Neema ambayo iko ni nyingi zaidi. Haleluya.
Amen.
Yaani watu wanatanganya. Neema kamepaki tu kidogo. Mungu afakirie hii dunia. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini si vizuri by the way. Si vizuri. Wewe hubiri injili, wakati wako ukiisha uondoke, si ndio? Uvalishwe mwili mpya, wewe uende zako. Mambo yaishe. Wacha tu watu wahubiri injili mpaka wakati ambapo majira ya Mungu imewekwa, wakati wa maybe kuondoshwa kwa ulimwengu huu. Haleluya. Yaani kuna vitu ambazo wanadamu wanavifocus, ni kama mfano.
Hallelujah.
Si Mungu amekuahidi kwamba hautatumu kati, yani kwenye maandiko huu mwili wa kutoa, mwili wa kuharibika si wa milele. Sasa hii dunia ambayo tuko ndani si ya milele, si ndio? Ni kitu kitaharibiwa, kitaondoshwa pia. Sasa hakuna mahali maandiko inakuruhusu wewe kuomba uondoke kwenye huu mwili uvalishwe mwili mwingine, si ndio? Ni tumaini ambalo tuko nalo kwamba tutapokea, tutafalishwa. Haleluya. Tutafuliwa mwili wa kuharibika na kufalishwa na kufaa mwili wa kutokuharibika. Vile vile kama si ombi, manake si maombi yetu kuhubiri kuhusu, yani si maombi yetu kuomba ama kuasia namna hii itaondoshwa. Haleluya. Kuna kitu cha msingi ambacho tunahitaji kufocus. Haleluya. Tuna focus kwa kile ambacho ni cha milele. Haleluya. Sasa watu wana focus kwa kinachoharibika badala ya kufocus kwa nini? Ndio sababu hata injili ikihubiriwa leo, watu wanahubiriwa kuhusu mwili unaoharibika, si ndio? So wamefocus kwa mwili ambao unaharibika badala ya kufocus kwa mwili usioharibika. Ukishaelewa habari za mwili usioharibika, utaelewa kazi ya huu mwili. Haleluya. So mwili utajua uko nao hapa kwa kipindi fulani kufanya nini? Kusudi la Mungu. Haleluya. Baada ya kusudi la Mungu ufanye nini? Uende zako. Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa nikisoma habari za Petro, ndawasomea Sunday kama ndakumbuka. Ama wacha niache hiyo.
Niache hiyo kwa sahihi. Lakini kila nashukuru kwamba Petro, nafikiri ni Petro, alijua habari za kuondoka kwake dunia katika mwili huu. Amekitaja na anasema Mungu alimfunulia. Kuna namna Mungu yani alimuonyesha. So nikaona hehe, mambo ya ajabu sana. Haleluya.
Amen.
So nikajifunza kwamba kumbe mitume hawakukufa kiajali. Hawakuwa wanakufa kiajali. Mitume walifanya kazi yao ya kutosha. Maana Yesu alikuwa amewaaminia. Na pia wakajua wakati wao wa kuenda, si ndio? Walijua wakati wake wa kwenda. Ndio sababu Yesu wakati wake wa kuenda, wakati ulikuwa hujafika, Yesu kuna wakati akitafutwa angejificha, si ndio? Angejua huku ni kubaya, angejipeleka. Lakini wakati wake ulipofika, unataka kuniambia wakija kumsulubisha Yesu alikuwa ajui? Alijua kifo chake namna kitakavyokuwa. Ndio sababu hata walipokuja mnamtafuta nani? Angekuwa mwingine angehepa hepa. Kuna wakati alipita katikati yao. Lakini raundi hii alisema ni mimi niko hapa. Chukueni sasa. Kwa sababu wakati umefika. Haleluya. Muamini tukae kama mitume na Yesu. Usikufe kiajali kama kuku.
Amen.
Kama miaka shipa miaka yako na pia uondoke kama bado uko strong, si ndio?
Hallelujah.
Usiondoke ukiwa mzee sana pia. Unaelewa mzee vile ambavyo sasa inafika mahali unakuwa mzigo kwa watu. Ama unajua mahali unaweza kuwa mzee mpaka pia unadharauliwa bado. Hata kabisa wewe mwenyewe unaona umekuwa mzigo. Huwezi hata enda kujipeleka kujisaidia nje, inabidi upepwe ama uletewe nini hapo. Wewe unafikia nani atakuwa anakufanyia hiyo kazi? Unajua tukirudi kwenye habari za watakatifu wa Biblia, kuna wale walikuwa wanafanyishwa ati apelekwe nje sijui nini na nini. Haleluya. Walikuwa wanashiba miaka alafu bado wanaondoka wakiwa nini? Strong. Musa amekufa akiwa nini? Strong. Akina nani aliishi 606 969.
Metusela.
Wao ulisikia ati alikuwa na mkongoja akawa anataabisha watu. Maanake aliondoka, alishiba miaka yake akaondoka akiwa sawa. Haleluya.
Amen.
Nani alikuwa amepofuka macho? Isaka. Ndio macho ilikuwa imeendaenda.
Hata Yakobo.
Hata Yakobo walipoona sasa kwenye imefikia hakuna haja ya kutaabisha watu na watoto wetu.
Oh, sio Yakobo, Yusufu.
Mwenye macho ilikuwa imeendaenda.
Kuna Yusufu, kuna
Na kuna yule mwenye alibariki watoto wake Yakobo.
Yakobo.
Si maandiko inasema alishikashika ile manyoya tu akasema huyu ni Esau.
Yakobo.
Huyo ni Isaka.
Ni Isaka.
Yakobo ndo alikuwa amevaa manyoya. Ni Isaka.
Isaka. So macho ilikuwa imeanza kupotea. Sinaona akasema no. Siwezi kaa kuendelea kupita hii. Ni wakati tu afadhali kucheni wabariki mimi niende zangu. Mambo yaishe. Haleluya.
Amen.
Nitatoka nikiwa strong. Baada ya kuwa nimeshiba miaka vizuri. Haleluya.
Hata walijua miaka yao ikienda.
Yes.
Ndio maana walikuwa wanabariki kabla waende.
Yeah. Mtu alisema sijui nani wa watu anaacha urithi sijui kwa watoto watoto wake.
Anasema mtu mwenye hekima.
So, kwani kama unaacha urithi unakuanga ana vile watu wanakufa leo. Yaani unakufa tu kama kuku, hata hujabariki watoto, hata hujawacha urithi, hata umewachukua.
Mtu hajaambia pesa ziko kwa bank.
Bwana, hata pesa iko kwa bangu chakawa bwana. Ni by the ni vibaya sana muamini kukaa hivyo. Muamini anafaa akiondoka awe ameweka mipangilio kwa kila kitu na watu wanao ambao anawaacha awabariki na miaka mingi, si ndio? Hawaambii vile ambavyo nimesukuma miaka nimeshiba, na nyinyi pia mshipe miaka hapa duniani. Hamtakufa vifo kama vya panya. Hallelujah.
Amen.
We are going to make it. Hallelujah.
Hallelujah.
Tuache tuendelee kujifunza hii mambo, itatusaidia sana. Hata kama tutakuwa pamoja, kila mtu alienda huku huku hubiri huku, mwingine ako huku, mwingine ako Mombasa kule, utakuwa unakumbuka haya maneno. Sitakufa kifo cha kipanya hapa.
Hallelujah.
Nitaishipa miaka alafu bado nitatoka nikiwa strong. Hallelujah.
Amen.
Siwezi kutaabisha watoto wa watu. Ati mamako saa hii sasa wewe ndio hamuna, maybe hamuna msichana, wewe ndio kijana unabidi ushughulikie mama yako. Haya, hapana. Aibu sana. Mtu ambao ulikuwa unajificha mwili wako vizuri, sasa inabidi watoto waone tu life life.
Hapana. Haleluya. Hiyo hata ingia akilini kabisa hiyo. So Mungu hawezi fanya kazi ya kuadhibu watu juu ya makosa yao. Haleluya. Mungu hawezi kufanya kazi ya kuadhibu watu juu ya makosa. Mimi by the way nashangaa mahali. Mimi nashangaa. Kila nimekuja kuona shida kubwa ambayo iliyopo, hata afadhali wahubiri sana sana. Hata afadhali asome tu Biblia bila kutafuta nini? Bila kutafuta ufunuo. Yaani asome tu akram. Kwa ona sasa hii sio nimesemaje? Mungu hawezi fanya kazi ya kuadhibu watu juu ya makosa yao. Kuna mtu mwingine akiwa hapa atakwambia, kwanza mchungaji atakwambia umesemaje pastor? Mungu ana hasira juu ya dhambi za wanadamu. Haleluya. Sasa ona, sasa badala ya kutafuta ufunuo, soma tu. Maana kuna mahali atasoma afike Tauti anasema kwamba Mungu hakututenda sawasawa na nini? Na makosa yetu. Haleluya. Hakutulipa sawasawa na vile tulivyokosea. Sasa kama Tauti anasema, so iko kwa Biblia. So kabla uondoke kwenda kuambia watu kwamba Mungu ana hasira juu ya dhambi zenu, kama umeshawahi soma, sitaweka break. Utasema hapana, itabidi nirudi Tauti alikuwa anamaanisha nini. Lakini sasa ona, wewe